Na mpenzi mtazamaji wa Gospel Music Talk Show na Nathanael Bampele, kama kawaida yetu tumekuwa tukikuletea waimbaji mbalimbali ambao wanazungumzia mziki wa Injili kwa ujumla, especially ambao unaofanya wao, na unaweza kutufuatilia kupitia YouTube channel ya wemusicpro pamoja na website yetu ya wemusicpro.com. Na leo tuko na mgeni mahali hapa ambaye ni mwimbaji ambaye anakuja vizuri, yuko chini lakini anakuja vizuri. Tutazungumza mengi sana kuhusiana na yeye. Kuwa pamoja nasi mwanzo hadi mwisho ili upate mengi kutoka kwake. Lulu Fungo, habari yako?
Naam. Ah, safi kabisa.
Karibu sana katika studio zetu za wemusic.
Asante sana.
Unajisikiaje?
Najisikia vizuri sana sana.
Kwa mara ya kwanza mimi na wewe tulikutana Mbeya, nakumbuka katika ile tukio la ambalo alikuwa amelifanya pale Baraka FM la Tukuza.
Mm, mm.
Za toka wakati ule hadi leo ambapo tunakutana tena.
Ni nzuri kabisa.
Hongera kwa kazi nzuri ambazo umezifanya pia.
Asante.
Najua unaweza ukawa unafahamika labda Mbeya, lakini kwa upande wa Dar es Salaam na mikoa mingine wakawa hawajapata kukufahamu kwamba wewe ni nani na unafanya nini.
Mm, mm.
Ningependa nikupe fursa ya kujitambulisha ili kwa mtazamaji ambaye anakutazama sasa hivi apate kufahamu wewe ni nani hasa na unafanya nini.
Mi kwa jina naitwa Lulu Fungo, nimetokea mkoani Mbeya na ninafanya mziki wa gospel. Nimeanza mwaka 2015 ndo nilianza rasmi kufanya kazi yangu ya kwanza kabisa katika studio za Baraka Records zilizopo mkoani Mbeya pale. Na namshukuru Mungu kufikia leo kwa sababu 2017 nilifanya rasmi video yangu ya kwanza ambayo inaitwa Naringa na Yesu.
Okay.
Na ndo hii nimekuja kuwaonyesha siku ya leo, Tanzania wajue Naringa na Yesu ni nini na ilikuwaje nikafanya nyimbo kama hiyo.
Yeah. Okay.
Yeah.
Good. Nimependa background yako. Kwanza umetokea katika familia ambayo kwanza yenyewe tu ilikuwa inakuinspire kufanya music, lakini kila mtu huwaga kuna mtu ambaye anamtazama kusema kwamba nikimtazama mwimbaji huyu anani-inspire kufanya music. Wewe hasa ni mwimbaji gani ambaye alikuinspire kusema natamani sasa kufanya music?
Yeah. Ni Angel Bernard. Nilikuwa nikimwangalia Angel Bernard na nikisikiza kazi zake. Yaani nilikuwa moyoni nasikia ni kitu kabisa, ni nasema Mungu wangu, kwa nini na mimi nisifanye? Na niliamini naweza. Kwa sababu nilianza kwanza nikawa naimba kanisani kawaida. Nilikuta katika zile ibada ambazo nilikuwa nafanya kanisani, kila nikiongoza worship watu wanasikia nguvu, Roho Mtakatifu tayari anaingia, wanasema wewe una kitu ndani yako, Mungu anataka kukutumia.
Yeah.
Nikasema sasa kwa nini kiishie hapa? Natamani Tanzania na Afrika yote kwa ujumla wajue Lulu anafanya nini. Kwa nilikuwa nikimwangalia Angel Bernard nilikuwa navutiwa sana na yeye. Na nikatamani siku moja hata nije kufanya naye kazi.
Yeah.
Ila ni mwanamuziki alikuwa ananivutia kwa sababu Angel Bernard kwanza utunzi wake pamoja na yeye mwenyewe anavyoimba anajiamini, sio kwamba ana act, lakini ni kitu ambacho yani kwa mimi nilivyokuwa naona nilimpenda sana na nilitamani siku moja kuja kufikia kwa kama yeye.
Yeah. Kwa hiyo una hamu pia ya kukutana na Angel Bernard.
Yeah.
Unafikiri kitu gani ambacho cha kwanza ukikutana naye Angel Bernard, tukikuletea hapa ukikutana naye pap, kitakuwa cha kumwambia cha kwanza kabisa?
Hey, cha kwanza kabisa nataka nifanye naye nyimbo moja ambayo ataiandika yeye.
Kwa hiyo nataka Angel Bernard aandike nyimbo afu mfanye wote.
Yeah, kwa sababu ni nashangaa kila nyimbo ambayo Angel Bernard anatoa, yani nahisi kama anaelezea maisha yangu na anaimba maisha yangu.
Yeah.
Yani anaimba kile kitu ambacho ni maisha halisi ambayo mimi naishi. Alafu ni kitu ambacho mimi huwa nawaza katika akili yangu kwamba hivi kwa nini nisingeimba kitu kama hichi, nakuta Angel Bernard kashaimba. Kwa hiyo yani sijui kuna connection gani kati ya mimi na yeye, sijui. Lakini ni mwanamuziki ambaye nampenda sana.
Yeah, okay. Nafikiri Angel Bernard sasa hivi atakuwa anakuangalia na anaipata taarifa hii moja kwa moja. Mama Angel, Lulu anahitaji kufanya kazi na wewe, lakini pia anakupenda sana. Natamani pia nikafahamu hasa wewe katika mziki wako, supporter yako hasa ni nani ambaye anasupport kazi zako, kwa sababu najua inabidi uingie studio, unahitaji pesa kulipa, inabidi ufanye video, unahitaji pesa pia kulipa.
Yeah.
Nani anasupport hasa mziki wako?
Yeah, kiukweli katika mziki wangu mwanzo nilifanya kazi kiugumu sana. Mpaka kufikia hapa, kwanza napenda kuwashukuru Baraka FM na Baraka Records kwa sababu ni watu ambao walinitoa sehemu. Ni kweli nilikuwa naimba lakini sikujua kama naweza nikafikia hapa. Na wakanisaidia nikafanya audio zangu 6 Baraka Records.
Mm.
Na baadaye nimezifanya, nikatamani kufanya video nzuri, lakini
Unakusema wamekusaidia kwamba umefanya bure ama
yeah, nilifanya bure na wakanafanya promo kwenye redio yao.
Radio. Ah.
Kwa hiyo ni kitu ambacho nawashukuru sana.
Mm.
Lakini baadaye namshukuru pia nikakutana na Timothy Levi ambaye ni mtu pia aliamua kunisupport nikafanya hiyo video yangu Naringa na Yesu.
Mm. Okay.
Lakini pia bado anahitaji support ya watu wengine kwa sababu na sisi tumefanya kwa sehemu tumefikia hapo, tunahitaji pia support kubwa ya watu wengine ambao wamependa kipawa changu na watakuwa wamevutiwa nacho
Mm. Mm. Mm.
kusapoti huduma hii, wakaungana na timu. Kwa sababu unajua yeye ana vitu vingi anatamani kufanya, lakini anatamani watu ambao wanaweza akashirikiana nao wakaweza kunifikisha sehemu fulani.
Mm. Yeah. Mm. Okay.
Yeah.
Na of course mimi pia ni miongoni mwa watu ambao nilivutiwa na kipaji chako. Pale nilipokuona tu Mbeya umeperform, nikasema I wish nifanye kitu na wewe pia. Nataka nijue connection ya wewe hadi kuja kukutana na Baraka FM, hadi kuwa na huo moyo wa kutoa support yao, ukarekodi hadi ulipofika hapa. Ni ulipita njia gani hadi kukutana nao hawa watu?
Yaani kwa kweli Baraka, nina dada yangu anaitwa Lulu Fungo, ni mwanamuziki.
Mm. Mm.
Yeye alianza mwanzo kabisa. Na mara nyingi alikuwa anashinda pale studio akisaidia kwaya, kufanya solo na kuwaelekeza elekeza, lakini alikuwa amesafiri kipindi hicho nao wakawa wanahitaji mtu wa kufanya kazi ambayo alikuwa anaifanya dada.
Mm. Mm.
Sasa ikabidi Uncle Yuda Mwakyusa ambaye ni engineer pale Baraka Records akanitafuta.
Yeah. Mm.
Akaniambia dadako alikuwa anafanya sasa hayupo, njoo ufanye wewe.
Mm.
Nikasema okay, lakini kwa sijiamini sasa mimi nitaweza. Nikaenda.
Yeah.
Nilipofika pale kweli kuna kwaya fulani nikawafanyia solo.
Mm.
Nikaimba. Sasa wangu akasema, mama mwanangu, nilikuwa nachukulia kawaida lakini mbona naona una kitu.
Yeah.
Producer wangu Isaac akasema, kweli yangu natamani nifanye naye hata kazi moja.
Mm.
Kweli tukafanya nyimbo moja ambayo naenda kwa jina la Niongoze.
Mm.
Nikafanya ile nyimbo Baraka FM wakaifanyia promo, wasikilizaji wengi sana wakatokea kuvutiwa na mimi.
Mm.
Kwa sasa hata redio kama redio Baraka baada ya kuona vile wakasema huyu mtu anaweza, acha tumsaidie.
Mm. Mm.
Kwa kweli ndio walinisaidia nikafanya hiyo albamu yangu ya audio.
Mm. Na albamu imekamilika, maana kwamba tayari umeanza hata kuiuza ama ni albamu ambayo bado pia hata hujaanza kufanyia mauzo?
Bado sijaanza kuiuza sababu bado kama nyimbo mbili tatu ikakamilika nikaweka kwenye mfumo wa audio album ambayo imekamilika.
Aha. Na baada ya kutoa ya kufanya audio zako pia nimeona umefanya pia video yako ya Naringa na Yesu. Of course najua una nyimbo nyingi, lakini kwa sababu hii ndio nyimbo ambayo I wish leo Watanzania wakafahamu kwamba kuna mtu anaitwa Lulu na amefanya kazi kama hii, lakini pia wakapata kuifuatilia kazi hii.
Yeah.
Kazi hii ulifanya na nani?
Nilifanya na director Kikunizo pamoja na Veni.
Mm.
Ndio walinisaidia kufanya hiyo video, nilifanya nao.
Na pia katika hii video, kwa sababu kule kwenye audio umesema kwamba Baraka FM walitoa support yao. Kufanya video support hii ulitoa wapi?
Kufanya video na mshukuru sana Timothy Levi ndo alinisaidia nikafanya video hii.
Mm. Mm.
Yeah. Kwa ni support kutoka kwa Levi.
Okay. Okay. Najua unapokuwa unatokea chini kuna changamoto nyingi sana ambazo kama mwimbaji unakutana nazo, especially wewe ni binti mdogo, lakini pia umeamua kuingia katika industry ya gospel music. Ni changamoto gani hasa ambazo unafikiri umekumbana nazo hadi hapo ulipofikia?
Kwa kweli unafika wakati natamani nifanye kazi nzuri na natamani kufikia sehemu fulani.
Mm. Mm. Mm.
Lakini sasa kupata mtu ambaye anaweza akakusaidia ile moja kwa moja inakuwa ngumu.
Mm. Mm.
Sasa mtu ashakuwa anakusaidia huwezi ukamwekea masharti hata siku moja.
Yeah.
Pale atavojisikia au atakavoona akusaidie basi anafanya.
Mm.
Kwa kuna muda unaweza ukatamani kazi yako uifanye, sema nimefanya kazi nitamani baada ya wiki mbili au wiki moja hiyo imeshaisha.
Mm. Mm.
Unashangaa imekaa muda mrefu studio mpaka mwenyewe unasahau kama kuna kazi nilifanya.
Mm.
Lakini sasa si unasaidiwa, inabidi uwe mpole, usiongee, usubiri mpaka kazi itakapokuwa imekamilika.
Yeah. Mm. Mm.
Yeah. Na kitu kingine ni upokeaji wa watu.
Mm.
Mimi kwanza waliniuliza unafanya mziki gani wewe? Mbona Naona sio yani sio kama gospel yenyewe na nini.
Mm.
Nikasema hapana, hii ni gospel.
Yeah.
Na nikizingatia mzee alikuwa anafanya muziki ya zamani hizo alikuwa anafundisha.
Mm. Mm.
Basi mara ya kwanza akanielewa, sema mwanangu unapotea kabisa. Uko unakoenda siko. Naambia hamna baba, yani huu ndo muziki wa saizi. Ah, hapana hapana. Mbona unaona kama mnaenda duniani? Nasema hapana, sio duniani.
Mm.
Weka sikiliza muziki, sikiliza ujumbe, utaona kitu.
Mm.
Nilipomwambia hivyo kwanza akakaa akasikiliza nyimbo nikasikia da. Ye mwenyewe akaanza kulia, akasema mwanangu naona kuna kitu.
Yeah.
Kwanza sikutegemea kama unaweza ukafikia hiyo sehemu.
Mm.
Kwa mara ya kwanza ilikuwa ni ngumu kunielewa kitu ambacho nilikuwa nakifanya.
Mm.
Lakini baadaye namshukuru Mungu, familia yangu imekuwa namba moja kunisupport kwa kitu ninachokifanya.
Mm.
Yeah.
Aisee, hongera sana.
Asante.
Na utunzi unafanyaje? Unatunga mwenyewe nyimbo kama hizi ama?
Yeah.
Mm.
Kuna kwenye hizo nyimbo 6 ambazo nimezifanya, zingine nilikuwa napewa tu biti.
Mm. Mm.
Producer wangu ananiambia Lulu chukua biti, na naenda nyumbani naandika, naona mashairi yaje.
Mm.
Nasema Roho Mtakatifu nisaidie. Maana hapa nikisema niweke ya kwangu sidhani kama watu watabarikiwa na hichi kitu.
Yeah.
Sasa naweza nikaenda studio, anasema okay, nimekupa biti siku ngapi umekaa nayo, umeshamaliza kuandika? Namwambia ndio, lakini hapo sijaandika nyimbo.
Mm. Mm.
Nikifika tu pale naambia Roho Mtakatifu naomba nisaidie, naanza kuimba.
Mm.
Kawaida tu freestyle mpaka producer wangu anashangaa, mbona umeimba, uliandika? Anaona hamna sehemu niliandika, lakini ni vitu ambavyo vinakuja tu pale.
Mm.
Ni ile tu kuwa na ushirikiano na Roho Mtakatifu.
Mm.
Mungu ukishakuwa karibu naye na ukamwomba akusaidie, kweli unaweza ukafanya kitu cha ajabu sana.
Mm. Mm. Okay. Na nimeona sasa kati ya hizo nyimbo ambazo umezifanya pia, zote umefanya mwenyewe ama kuna watu pia ambao umefanya nao?
Hapana. Nimefanya mwenyewe zote.
Umefanya zote umefanya mwenyewe. Okay. Lakini pia tuizungumzie hasa hii video ya Naringa na Yesu na huu wimbo Naringa na Yesu. Kwa nini hasa ukasema Naringa na Yesu?
Unajua kwenye maisha ambayo tunaishi, kuna wengine wanaringia kuwa na magari, kuwa na pesa, kuwa na majumba, wanaringia wanavovaa vizuri, wanaringia vitu ambavyo vinapita na vinaisha.
Mm. Yeah. Yeah.
Lakini mimi nikafikiria nikasema hapana. Yesu peke yake ndo habadiliki na yupo siku zote.
Mm.
Acha tu niseme naringa na Yesu.
Mm.
Ilikuwa tu ni idea ya kawaida sana na sikutegemea kwamba hata watu wakisikiliza wanaweza kaipenda.
Mm.
Nilifanya tu kitu ambacho nilikuwa nahisi moyoni mwangu kwamba ni kizuri, nikafanya.
Mm. Mm.
Na nilikuwa nikitafakari hata yale mabeti ambayo nimeyafanya kwamba Mungu ni kiongozi wa maisha yangu, amenipa uzima, acha nimwimbie.
Mm. Yeah. Mm.
Kwani nikifikiria kuna wengine wamelazwa, wengine hawajiwezi, lakini mimi nimepewa uzima, acha nimwimbie. Na isitoshe nikiangalia nimeumbwa ili nimwabudu Mungu na nimsifu.
Mm. Mm. Mm.
Kwa nafanya kitu kama hicho. Kwa yale mabeti pamoja na chorus ni maisha halisi ambayo naishi. Ndio maana nikaamua kuimba kitu kama hicho.
Mm. Okay.
Yeah.
Hongera sana. Of course umeifanya kazi nzuri na mimi pia nilipata muda wa kuiangalia na kuisikiliza pia.
Okay.
Lakini unaonaje mapokezi yake? Unafikiri, of course na I know Mbeya labda kuna mapokezi fulani ambayo ulikuwa umeyapata. Unaonaje, ni mapokezi ambayo uliyatarajia kwa watu kukupokea kwa namna hiyo ama kuna sehemu uli expect zaidi kufika?
Yeah, nilitamani kufikia sehemu fulani na wote kuna watu walipokea vizuri sana.
Mm. Mm.
Japo sikutegemea kwamba labda watu wanaweza kaipokea, sijui wanaweza kaionaje. Kwanza Naringa sikuiweka kwenye hesabu kati ya nyimbo ambazo labda zinaweza zikaja kufanya vizuri.
Mm, mm.
Lakini nilishangaa. Kati ya nyimbo nilizompelekea baba, nyimbo ya kwanza kuipenda ilikuwa Naringa na Yesu.
Mm. Mm.
Yaani alivyoisikiliza tu akasikia, akasema mwanangu naona kuna kitu hapa.
Mm.
Kwa baba alivyoisikiliza vile ikawa vile nikasema sijui nikipeleka kwa watu itakuwaje. Lakini nikashangaa pia nao watu wamepokea vizuri sana sana.
Yeah.
Sikutegemea.
Mm.
Imekuwa na mapokezi mazuri sana.
Mm-hmm. Okay. Na nimeona umemtaja mwimbaji ambaye amekuwa akikuvutia kwa uimbaji wake. Ni mwimbaji gani ambaye ni mkubwa yupo katika industry ya gospel ambaye labda una connection naye, ambao umepata fursa hata kuwasiliana naye na kushare naye vile vitu ambavyo uko navyo?
Kikweli Angel Bernard ni kwenye simu tu na penyewe ni mara chache nijaribu kuongea naye.
Uliongea naye?
Ya, nikajaribu kumwambia vile ambavyo najisikia, alinipokea vizuri, sikutegemea.
Eh. Mm. Mhm.
Kwanza nilipokuwa namfikiria na yeye, tofauti kabisa. Kwanza nifikiria, ni sijui hata simu yangu hawezi kupokea.
Mm.
Lakini mara nyingine shangaa yeye ndo ananitumia message, mdogo wangu unaendeleaje?
Mm.
Nilishangaa sana.
Mm.
Nikasema basi kweli Mungu kuna kitu. Nimempenda sana Angel Bernard kwa kweli.
Mm.
Kuanzia huduma yake na kila kitu anachokifanya, na sikutegemea kama angeweza kunipokea.
Mm.
Naye anatamani sana kufanya kitu na mimi, lakini yuko chini ya management. Kwa hiyo hana maamuzi yale ya moja kwa moja.
Mm. Aha.
Yeah.
Kwa hiyo ushakuwa na mawasiliano na mara mwisho kuwasiliana naye lini Angel Benard?
Nafikiria siku 3 kama sio 4 zilizopita.
Zilizopita.
Nilikuwa nimemtumia link ya hii nyimbo, akajaribu kuangalia akasema kweli ni kazi nzuri sana, imenibariki. Na Mungu akusaidie kufikia ile sehemu ambayo unahitaji kufikia.
Mm.
Ila cha msingi kaza sana kwenye maombi, kumuomba Mungu akusaidie.
Mm.
Nilifurahi sana, sana.
Mm. Wow. Mungu akubariki sana.
Amen.
Kuna changamoto ambazo pia tunakutana nazo kwenye huduma ambazo especially wadada, especially mabinti kama wewe wadogo wanalalamika sana. Kufanya kazi, unajua unafanya kazi na producer, unafanya kazi na director na kudirect, kuna masuala fulani nasikia waga yanaingiziwa ingiziwa wakati mnafanya kazi za aina hii. Hii issue ushaikutana nayo? Au unaogopa usije ukawazee alafu kesho karudi kwa
Hapana, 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 hapana. So kwamba naogopa.
Eh, zipo.
Kiukweli hizo changamoto zipo, tunakutana nazo kwenye huduma huko, hata watumishi na hata waimbaji wengine, lakini kwa mtu ambaye una connection nzuri na Mungu, anakuonyesha hapa sio, hapa nenda, hapa sio, hapa nenda.
Mm, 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 mm,
Kwa tunakutana nazo, lakini kwa sababu nimemjua Mungu ninayemtumikia na ninakijua kitu ambacho nakifanya, mimi kama mimi nimeamua kusimama.
mm, mhm.
Hizo changamoto unakutana nazo, lakini tunamshukuru Mungu ambaye anatusaidia kuzishinda.
Okay.
Yeah.
Hongera sana kama unafanikiwa pia kuzishinda. Na ni nyimbo za aina gani ambazo wewe unapenda sana kuzisikiliza?
Worship. Yani worship zile slow ni nyimbo ambazo napenda sana kuzisikiliza sababu nahisi zinavuta sana uwepo yani.
Mhm.
Kwa nikizisikiliza zile nasikia da.
Unamuona Mungu huyo hapo. Mm.
Ile nyimbo ambayo slow, niseme blues, waga nikikaa kuzisikiliza au kuziimba nasikia ni kwa sababu ni nyimbo ambayo unavyoiimba hata ujumbe wako unafika direct.
Yeah. Mm. Mm.
Kwa sababu sio nyimbo ile haraka haraka, unaweza kushangaa umetamka neno hata halijasikika.
Mm.
Lakini ile nyimbo unavyoifanya neno lako linasikika kwa kile ambacho unataka kukipeleka kwa jamii kinafika, kwa sababu umeimba kwa utaratibu na kwa utulivu mkubwa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo napenda sana kusikiliza zile pamoja na zouk. Kwa muziki naupenda sana.
Okay. Okay.
Yeah.
Na nyimbo za taratibu kwenye albamu yako ziko ngapi? Maana naiona nalinga na Yesu.
Hii zouk.
Ehe, okay. Na hizo nyimbo za taratibu?
Yani nilifanya Sweet Reggae nyimbo moja, naomba Mungu naomba unikumbuke.
Mhm.
Na natamani nifanye zingine zaidi kwa sababu bado sijakamilisha album, kwa hiyo nitazifanya pia.
Mm. Eh, Albamu imebaki zimebaki nyimbo ngapi?
Kama nyimbo 3 hivi.
Mhm. Na unategemea kuzikamilisha lini na albamu yako kuirelease lini?
Ila nashindwa kuwa wazi zaidi kwa sababu support yangu ambao wananisupport sijajua, ila pale nitapokuwa tayari basi nitakuwa wazi kuambia.
Mm. Uta, okay.
Lakini kwa sasa sina ratiba kamili kwamba ni lini itakuwa tayari.
Mhm. Okay. Unasikizaga Bongo Flava?
Ni kweli nasikizaga. Kweli kuna wasanii ni wazuri, kwa hiyo wanapenda kuwasikiliza, nisiwe mwongo.
Eh, eh.
Yeah, nasikiliza.
Kama msanii gani wa Bongo Flava ambao unapenda sana kusikiliza kazi zake ikitoka tu humo?
So kila ikitoka nyimbo ila waga namsikiliza Christian Bella.
Eh, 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 eh. Christian Bella.
Yeah, na mwanadada Ruby namsikilizaga pia, kwani nisiwe mwongo.
Eh, eh, eh.
Kuna vitu anavifanya hata mwenyewe na feel kwamba da, hapa kuna kitu.
Unafikiri kuna kitu ambacho wanaadi katika muziki ambao unafanya? Wewe unafanya muziki wa gospel au unafanya secular music, umeona?
Yeah.
Kuna kitu chochote wanaadi ama wanakunyonya? Maana hebu tuviangalie vitu. Unafikiri kuna kitu wanaadi katika kazi yako ambayo unaifanya?
Mi naona kuna vitu najifunza.
Mm, mm, mm.
Yaani ile Mungu tumeambiwa tumuimbie kwa ustadi na ufundi.
Kwa ufundi unachukua kila Ruby.
So ufundi nachukua, kuna vitu najifunza baadhi kwamba mbona yeye kafanya hivi?
Yeah, yeah, yeah.
Na sasa nafikiriaga hivi kwani asingekuwa anafanya gospel. Sasa sijui naye neema hiyo alikuwa hana.
Yeah. Mm, mm,
Lakini ninavyoona kuna kitu najifunza kwamba hapa alifanya hivi, alifanya hivi. Na kweli mziki wa saizi ukifanya mziki mzuri haitachagua ni mtu wa dini au sio wa dini.
mm, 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 mm,
Mtu yote anaweza kausikiliza kwa sababu ni mziki mzuri.
mm,
Kwa hiyo ninapowasikiliza wale kuna kitu najifunza.
mm,
ambacho na mimi naweza nikakifanya, lakini kwa kumtumikia Mungu.
Mm. Mm.
Nikifanya kile kitu, mtu yote anaweza akasikiliza. Na katika kusikiliza labda anaweza kama amependa mziki au amependa sauti, lakini baadaye anaweza anakutana na ujumbe ambao upo ndani ya ile nyimbo.
Mm. Mm. Mm.
Naye anaweza akajisikia pia kumpa Yesu maisha yake kwa sababu tu ya ile nyimbo. Sasa nimependa hii nyimbo mpaka anajisikia acha tu nianze niingie kwenye gospel na mimi, niingie kwenye dini, nianze kumtumikia Mungu kwa sababu ile.
Mm. Yeah. Mm. Yeah.
Kwa hiyo ni moja ya watu kuwavuta kutoka huko waliko na kuja kwa Mungu.
Okay. Katika hii albamu ambayo umefanya sasa, na umefanya nyimbo kama 6 hivi, umeenda nani, si ndio? Kuna kitu chochote ambacho umekichukua kwa Ruby ama kwa Christian Bella ukakitumia?
Hapana.
Hamna.
Yeah.
Mhm.
Hamna nilichochukua.
Okay. Muda gani ambao yani wewe kuhusiana na muda wako, I know una muda ambao unafanya mambo yako, eh? Muda gani ambao unatumia sana kwenye social networks?
Ni ile jioni ikiwa nimekaa nimetulia, napenda sana sasa kuangalia kipi kime happen ili na mimi nijue nafanyaje, naingiaje.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo muda nimekaa nimetulia jioni, nimemaliza mambo yangu, napenda kukaa nisikilize.
Mm.
Leo kipi kime happen mjini, kina Angel Bernard wamefanya nini, kina nani wamefanya nini.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ni muda ambao nakaa, na nakumbuka siku moja nilivyokuwa nimekaa jioni moja hivi ndo nikaa naangalia sasa, kuingia tu kwenye, nilikuwa nataka niangalie Siteketei ya Angel Bernard, nakutana na interview yake.
Mm. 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 Eh, eh. Mm.
Nikasema Yesu wangu, lini mimi nitafika hapa?
Mm.
Nikaa naona wemusic bwana.
Eh, eh.
Nikatamani, nikasema da, lakini yote yanawezekana katika kumuomba Mungu.
Yeah. Mm. Mm.
Basi nilitamani, nikasema hivi watu kama hao wapo duniani hivi au mimi naona ni sijui ni wapi, lakini nikaa natamani sana kwamba one day natamani na mimi nije kufanyia interview labda na yule kaka anayemfanyia Angel Bernard.
Yeah, yeah. Mm. Yeah.
Hivi Angel Bernard kafikaje pale?
Yeah.
Lakini yote na yeye kuna njia amepita, kuna mambo mengi magumu amepitia na yeye mpaka akaja kufikia pale.
Mm.
Ni wakati.
Yeah.
Kuna mimi wakati wangu ukifika Mungu atanisaidia.
Yeah.
Lakini nikashangaa hadi siku tunakuja kuonana.
Mm.
Na leo nimekuja kufika wemusic hata siamini.
Na hapo hapo ulipokaa ndio Angel Bernard alikaa. Sema kukalia tu kochi. Kwa tayari ushaanza kutembea katika upako wa Angel Bernard. Mhm.
Amina.
Yeah.
Kweli nashukuru na nimefurahi. Nawashukuru sana wemusic sana kwa sababu sikutegemea.
Amina. Yeah.
Yaani ni watu nikasema hawa watu kwanza wakiniona sijui hata wanaweza wakasemaje kwamba na wewe.
Yeah.
Lakini imekuwa tofauti, ni watu ambao mna roho ya kimungu ndani na mna moyo wa kusaidia.
Yeah.
Sikutegemea kwa kweli.
Kwa kweli tunashukuru sana.
Yeah.
Tunashukuru.
Nimefurahi, nimefurahi na Mungu azidi kuwabariki.
Yeah. Amina.
Yeah.
Na natamani sasa nisikie neno lako moja la mwisho, especially kwa watazamaji. Umesema unahitaji sana support.
Yeah.
Najua sasa hivi kuna watu wengi ambao wanakutazama, ambao wana uwezo wa kuisikia kazi yako na kukuboost, kukupeleka mahali fulani.
Yeah.
Mpenzi mtazamaji, niko na Lulu Fungo. Natamani aseme machache tu kwa wewe ambaye unamtazama kuhusiana na mziki wake, ili tumpush kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Hakika kazi yake ni nzuri. Naomba nikupe muda ili uzungumze nao wapenzi watazamaji na wadau wa mziki wa gospel kwa ujumla.
Nashukuru. Kwa kweli wapenzi watazamaji wa wemusic, namshukuru Mungu kwanza kufikia siku kama ya leo na nimefika hapa kukalia kiti hiki cha enzi.
Bwana kiti.
Kiukweli namshukuru Mungu sana.
Yeah.
Yaani kitu ambacho na feel na kitu ambacho nakipenda ni kumtumikia Mungu katika roho na kweli.
Mm. Yeah.
Ndani yangu nina kitu, nina mzigo mzito ambao nimeubeba, nahisi nikipata watu ambao wanaweza wakanisapoti kwa moyo wao wote, si kifedha tu, kama ni fedha, kama ni ushauri, chochote kile ambacho unaweza, unajua hiki kinaweza kanisaidia.
Mm.
Nahitaji sana support yenu wa Tanzania na Afrika kiujumla.
Mm.
Nahitaji support yenu sana sana ili niweze kumtumikia Mungu, niweze kufanya kile kitu ambacho kiko ndani yangu. Natamani sana kumtumikia Mungu. Natamani sana niimbe katika roho na kweli. Natamani wengi wapate faraja kupitia kile kitu ambacho mimi nakifanya. Naamini kuna watu wameumizwa, naamini kuna watu wanapitia wakati mgumu sana.
Mm.
Lakini wanapopata nyimbo ambazo zimetulia za kumtukuza Mungu na zinavuta uwepo wa Mungu, wanajisikia faraja kubwa sana.
Mm.
Kwa hiyo nina kitu ambacho nimekibeba ndani yangu, natamani niimbe kweli. Nikipata support yenu nitafanya na nitawaonyesha kwamba mlichokifanya sio bure na Mungu pia atawalipa.
Yeah. Mm.
Yeah.
Okay, haya ni maneno mazuri kutoka kwake dada Lulu Fungo na ngoma yake ambayo leo ameitambulisha pia kwenu, Ambayo inaitwa Naringa na Yesu. Lakini pia ningependa uache contact. Unajua kuna mtu ambaye pale kavutiwa kabisa tayari kwamba naweza nikakusaidia. Kwanza useme katika social networks unapatikana either Facebook, Instagram, Twitter, nini. Then kwa yule ambaye atakuwa yuko tayari kukusogeza sehemu moja hadi sehemu nyingine. I know wako wadau wengi ambao wanakuangalia na wana uwezo wa kufanya hiko kitu.
Yeah.
Kwa hiyo unaweza ukawapa direction ya wapi kukupata zaidi.
Facebook natumia jina Lulu Fungo. Ukiingia utanipata hapo. Na Instagram ni Fungo Lulu. Unaweza kanipata hapo pia. Na namba yangu ya WhatsApp ni 0653 78 51 96. Unaweza kaongea na mimi direct. Karibu sana.
Okay. Mungu akubariki sana. Na pia mpenzi mtazamaji wa WeMusicpro, pia WeMusicpro unaweza kutufuatilia kupitia channel yetu ya YouTube ambayo ni WeMusicpro, lakini pia website yetu ya wemusicpro.com. Na leo tulikuwa na msanii chipukizi kabisa ambaye anafanya vizuri sana. Hakika mimi nakwambia ukiifuatilia kazi yake huwezi kubaki kama ulivyo. Pia unaweza kupata kwa website yetu wemusicpro.com, lakini pia katika social networks WeMusicPro unaweza kupata moja kwa moja. Mungu akubariki sana kwa muda na wakati wako ambao umetoa kwa ajili ya kumsikiliza Lulu Fungo. Lulu, Mungu akubariki sana.
Yeah. Amina.
Karibu sana katika studio zetu tena na tena.
Amina. Nashukuru sana.
Amina, amina.
Asante.